The playlist.
So katika ile The Best of Ben Po itakuwa inapatikana online tu, ya?
Yeah. Online pia na physical CDs.
Yeah.
CDs zinatengenezwa.
Yeah.
Ilikuwa leo tuzichukue, lakini kwa sababu mastering ya ile nani imeenda kufanyiwa nje, alafu ile master yenyewe ndio imerudi leo. Kwa hiyo printing ndo zitafanyika hapa kuanzia Monday.
Oh.
I hope watu wataweza kupata. Nitatoa utaratibu tu mzuri wa jinsi gani watu wanaweza kupata, lakini kuanzia Monday mpaka CD physical zitakuwepo.
Yeah. Okay.
Yeah.
I like that. Ben Po, hili ni swali fulani hivi la kizushi, au sio? Wakati ulipotoka Tatu, niliona Baraka kama anakurusha rushia maneno hivi. Sasa hivi umetoa Kidume, Mnyamwezi kama amekausha hivi. Wewe na Baraka situation ikoje? Like kama kuna matatizo hivi, kama kuna beef hivi, ni kitu gani hasa ambacho kinatokea wakati nyewe wote ni wasanii wakali na mlishawahi kushare stage pamoja, wewe, yeye pamoja na Jux?
Yeah.
Yeah.
Unajua kila binadamu anakosea, au sio bwana?
Yeah.
Tofauti ya watu wengine na labda sisi au wanafunzi na wasanii au na nini, tofauti yake ni kwamba msanii ni rahisi sana kukosea kwenye mazingira ya kazi. Unaweza ukakosea redioni, ukajibu kitu kwenye interview ukachemsha, unaona, au kwenye social media ukaandika kitu kikakaa vibaya, kikaleta madhara, au kwenye TV au anything, unajua kwenye mazingira hayo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na Baraka kuna mahali, kuna namna tu zilitokea mistakes za kibinadamu mbele ya public, umeshafahamu.
Yeah.
Inaweza kuwa ni yeye au inaweza kuwa mimi nilivyo react. Lakini all in all sasa hivi tuko poa, tuko poa.
Sasa hivi mko sawa.
Tuko mpaka mara mwisho nimeongea naye nafikiri ni jana.
Okay.
Tulikuwa pia kuna mtu anataka kufanya show na sisi wote watatu tena.
Akwa mtamrudisha kwenye show.
Kwa hiyo yani kama nilivyosema, matatizo yanatokea. Yani sisi binadamu ndio tumeumbiwa tukosee, au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo la muhimu kuliko yote ni kuacha na yaliyopita na kuganga yajayo.
Ni wewe ndo Na kuendelea mbele.
Kwa hiyo sasa hivi ninavyoongea na yeye tuko fresh kabisa, poa kabisa yani.
Kabisa ya. Kiutu uzima ni ile kwamba yeye ndo alianza kukugusa, wewe ndo ulianza kumwambia like yo tumalize hizi mambo.
Tulikutana kwanza hata baada ya zile vuguvugu pale, tulikutana kwenye msiba tukasalimiana fresh, tukaongea vipi vipi wewe unakuaje?
Barida kabisa.
Poa. Tukaja tukakutana tena kwenye project moja ya kizalendo, tukaongea tu kucheka, anacheka tu nini, unajua. Yani funny in a funny way, kwa sababu mimi nadhani hata yeye mwenyewe hakuwa anaisema kwa nongwa. Unajua mtu anaweza akafanya kitu kwa nongwa, alafu ukikutana naye anacheka cheka tu, maana kulalia mgongoni na kuangukia ni unajua tu bwana unajua yani unajua mwisho siku sisi wote vijana wote tunataka tukue, tunataka tujijenge, tusaidiane, tujengane, tusaidishane.
Huyu alikuwa na zake. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo point ya msingi tuko poa. Yeah.
Okay, I like that. So far umefanya kazi kubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Unanipata, jina la Ben Pol limekuwa jina kubwa sana.
Shukran.
Umefanya kazi kubwa sana.
Shukran.
Sasa hivi unaenda kufanya collab na wanyama wakali kama kina Ray J, kina music director wa kina Trey Songz.
Sasa. Yeah.
Hiyo ni kitu sawa sana.
Yeah.
Kwako wewe kwenye mziki, unafikiri mziki umekufanyia nini so far? Na wewe umeufanyia nini so far?
Muziki umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana kuwa comfortable na kupata happiness kwenye maisha. Unajua kitu kikubwa kuliko vyote kupata furaha ya maisha.
Yeah.
Mimi Mwenyezi Mungu amenijalia na furaha, muda mwingi sana na furaha, niko comfortable, naweza kufanya mambo yangu, kusaidia wadogo zangu, familia, ada za shule, nini, kufanya charity, unaenda kwenye kituo cha watoto unawasaidia hiki kile, wanafurahi, unaona raha, unasema da, asante Mungu nimeweza.
Yeah.
Yaani sasa hivi naweza kufanya hivi. Unajua birthday yangu kama miaka miwili iliyopita nilifanya Moi, tumefurahi pale.
Yep.
Hivyo vitu vyote, access na vile vitu vidogo vidogo vizawadi, kuweza kufanya hiyo, kumudu hiyo, kitu kingine cha kushukuru Mungu. Pia mwaka huu kulikuwa kuna mradi fulani wa kusaidia watoto ambao wako taasisi ya Dr.
Yeah.
Jakaya Kikwete, watoto ambao wanatakiwa kufanya operation ya moyo, nikaweza kumsaidia mtoto mmoja, unaelewa.
Yeah.
Kwa hivyo vitu vyote muziki, nasema kwamba najisikia raha, muziki unaniwezesha kufanya hivyo vitu vyote, kupiga hiyo draft kutoka kwenye ada, maisha binafsi, kwenda kwenye charity, kwenda kwenye investment.
Yeah.
Sasa hivi nafanya biashara pia za michele, umeona, nafaka nini, kutoka Mbeya kuja Dar.
Yeah. Okay. I like that.
Yeah. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ni vitu vya kushukuru Mungu.
I like Vimetokana na mziki.
Yeah.
Na wewe umeufanyia nini kwa kifupi sana?
Mziki mimi nilichofanyia kwanza, nimeukeshea sana kuboresha nyimbo, kutumia gharama nyingi, saa nyingine production za nyimbo, za video, kuhakikisha kwamba kitu kinatoka product nzuri tu.
Yeah.
Yaani hakuna chenga inayoenda nje. Umeona, nimejaribu sana kwa muda wangu na akili zangu na resources zote kuhakikisha kwamba natoa kitu kizuri, kitu bora. Nadhani labda ndio maana sasa hivi naenda mwaka wa 8 kwenye muziki.
Ume maintain.
Kwa hiyo nacho pia ni kitu tunamshukuru Mungu.
Oh yeah, like that. Ben Po. So right about now, unaenda unabonyeza tena ngoma gani ya pili na kwa nini?
Sasa hivi tapiga nyimbo ya Jinako Lucky Me, kwa sababu mambo yote yanayotokea, kupanda na kushuka, kupatia na kukosea, au sio bwana?
Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anatupigania, tunaendelea kuwepo hapa. Niko live ndani ya Times FM the playlist.
Yeah.
Swala la kushukuru hilo, haijalishi una show au hauna show.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo Lucky Me ni wimbo ambao unaupiga sasa hivi wa Jinako, kuambia watu wote kwamba hata wewe unanisikiza sasa hivi kwenye radio, hata kama hujala, kupata hiyo nafasi na hiyo pumzi na uwezo wa kunisikiliza sasa hivi ni kitu cha kumshukuru Mungu. Kwa hiyo you are lucky. Unatakiwa umshukuru, piga goti, sema asante Mungu, naweza sasa hivi kufanya hivi, kuna mtu hayupo sasa hivi, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo tushukuru Mungu kwa kila kitu.
E bana Ben Po, kabla tujaja kwenye stories zozote zile kwanza, right about now ngoma gani tena nyingine inafuata?
Naam. Ngoma ambayo inafuata sasa hivi itakuwa ya my man Bill Nass, Sina Jambo.
Yeah.
Mmoja kati ya watu wachapakazi sana. Mimi nawaamini katika wasanii ambao wapya wapya wa katikati hapa wachapakazi.
Yeah. Yeah.
Bill Nass mchapakazi sana. Kwa hiyo ana deserve mentions, ana deserve shout outs.
Oh yeah.
Yeah.
So Bill Nass, Sina Jambo ambayo umefanya na Chidinma, au sio bana?
Shukran sana.
Mikato ya kufanya na Chidinma ilikuwaje?
Chidinma nilikutana naye Coke Studio kama miaka miwili mitatu iliyopita hivi.
Yeah.
Tukaanza kuchat nini kupitia WhatsApp, email, umeona. Baada hapo nikamtumia muziki nyimbo 3, akachagua Kidume.
Yeah.
Ndio akafanya, akanitumia data, nikaimaliza. Kwa hiyo hivyo ilikuwa easy kama hivyo tu.
Okay. Kwa Coke Studio ilitoa platform ya kuweza kutengeneza hii hapa collab.
Yeah, although kwenye Coke Studio sikuwa naye yeye, nilikutana naye tu pale, yeye alikuwa ashamaliza program yake. Mimi nilikuwa naenda na nilikuwa nafanya na mtu mwingine.
Okay.
Ila nilikutana naye kwenye zile, hey, mambo poa, vipi, fresh, hivyo yani ndio tukafahamiania hapo.
Oh yeah. Kidume inahusiana na nini?
Kidume nazungumzia ups and downs ambazo gentleman anaweza kazipitia kwenye mapenzi. Yani mpaka ule ugentleman ukawa yani kama hauonekani. Kwa mfano kama kulia, unajua mapenzi yanakuumiza, unalia.
Ushakulizwa eh? Eh?
Umeona kulia, saa nyingine unafurahi sana, ukufurahi unakuwa kama mtoto, unadekezwa. Unajua gentleman yani jembe, lakini unapitia zile ups and downs za mapenzi.
Yeah.
Kwa hiyo Kidume ndo imesummarize hivyo hiyo situation.
Okay. Sasa zimebakia ngoma mbili Ben Po, ya?
Yeah.
Katika hizi hapa ngoma mbili ambazo zimebakia, utakuja utabonyeza ngoma moja alafu tena tutakuja na nyingine, lakini kwanza tunaenda kwenye maswali ya yes no, ndio au hapana, au sio bana?
Yeah.
Ni kweli una date na Ebitoke?
Hapana.
Ni kweli ulidate na Snura?
Hapana.
Ni kweli una beef na Baraka Da Prince?
Hapana.
Ni kweli unaandikiwa ngoma zako?
Hapana. Hapana, kwa sababu ni moja nimeandikiwa ambayo ni Moyo Mashine.
Okay.
Zilizobaki nimeandika.
Unadaiwa hela na Jux?
Hapana.
Unakodisha nguo?
Hapana.
Utarudia tena kwenda Mbudia?
Nisharudia zaidi ya mara 3.
Unamfollow Baraka Da Prince kwenye Instagram?
Ndio.
Utarudia tena kupiga picha zile za mafuta mafuta zile?
Ikitokea project inafanana vile.
Ndio au hapana?
Ndio, ndio.
Utarudia? Okay. Sawa. Kwenye video ya Nandy hukulipwa hata 100?
Aha. Sikutaka kulipwa.
Okay, right about now unabonyeza ngoma gani tena ingine, then tutakuja kumaliza na ngoma ya mwisho kabisa.
Sasa hivi sasa zimebakisha nyimbo mbili.
Yeah. Bonyeza kwanza Kidume.
Kidume na Utaniua ya Jux.
Oh yeah. Kwa hiyo tuanze kwanza kuisikiliza Utaniua.
Nafikiri tuanze na Utaniua.
Kwa nini Utaniua?
Utaniua kwa sababu ni mziki mzuri, wimbo mtamu, umeona. Alafu Jux pia ana bidii sana kusema ukweli.
Oh yeah.
Wanasema real recognize real.
Yeah.
Hatuwezi kujifanya tuonani watu wanaofanya bidii, au sio bwana?
Yeah.
Mwenzako anapofanya bidii, mpe sifa yake, mpe credit zake. Mziki ni keki kubwa, kila mtu anaweza kupata kipande, maisha yakaendelea. Haina haja kufanya wenzako aende chini ili wewe uende juu. Kwa hiyo Jux, shout out to you my brother.
Oh yeah.
Utaniua, bonge la ngoma, production nzuri, safi.
Barida. E bana, Ben Po, bado ngoma moja, sawa eh?
Yeah. Sawa sawa.
Yes, sawa. So nadhani tumeshapiga mastori kibao ya kutosha.
Yeah.
Ngoma moja ya mwisho ni ngoma ipi, na kama kuna mchongo wote ule ambao ungependa kushare na wana?
Sawa sawa. Ngoma ya mwisho ni Kidume.
Yeah.
Kwangu mwenyewe, wimbo wangu mpya, na kukaribisha kuenjoy ndani ya the playlist ya Times FM with my brother Lil Ommy pamoja na Keti, au sio?
Yeah.
Endelea kuisikiliza, endelea kuitumia bila kikomo. Ipo YouTube pale, sikiliza, ipo kwenye mitandao ya kuuza mziki, support vitu vya kwetu, au sio?
Yeah.
Zaidi ya hayo, nawapenda sana, sitowaangusha. Mzigo ndo huo. Peace.
Barida. Shout out pia kwa Ben Po, Ben Pize kudondoka kwenye show la Kibabe The Playlist. Umeshasikia list ya ngoma 5, na kitu kikubwa ambacho leo tutaka kufahamu kutoka kwa Ben Po ni kuhusiana na project yake ya Kidume ambayo tunaenda kusign out nayo ya. Enjoy, kuwa na jioni njema.
The playlist.